Inawezekana tukatofautiana mtazamo wa mawazo hapa na pale, lakini haitufanyi hiyo tugawanyike na tumuone yule aliye na mawazo tofauti ni adui yetu, au wewe kuwa na mawazo yako yawe muhimu kuliko ya wengine na kuwafanya wengine hawajui kufikiri isipokuwa wewe. Tukiwa wamoja zaidi, tukivumiliana zaidi na tukiheshimiana kama Watanzania wa taifa moja. Ekaristi hii itukumbushe wajibu huo, itukumbushe wajibu wa kutenda matendo mema. Wakati fulani, Baba Askofu, nilikuwa miaka 30 iliyopita, nimekumbuka wakati unahubiri hapa shairi maarufu sana tuliokuwa tunaimba tukiwa watoto wadogo, na lenyewe linatufundisha juu ya matendo mema. Shairi ile lilikuwa linaeleza mzee mmoja alikuwa ameugua, watoto wake wakaja kumtaka hali. Wao wakati wamekuja kumtaka hali, kiu yao ilikuwa ni kujua wanapata wapi urithi na mali. Baba yao akawaambia, kama mnataka mali mtaipata shambani. Hakuwa na cha kuwapa. Na leo tunapohitimisha kongamano hili, moja ya jambo tulilofundishwa hapa kwamba Ekaristi hii ya leo tutakapotoka hapa tutoke tukiwa wapya. Ekaristi hii tumeambiwa ituagize na itupe maelekezo mapya ya kuishi kama ndugu kwenye jamii tulionayo.
Mungu tunakushukuru sana. Nashukuru majimbo yote ambayo yameshiriki. Tunashukuru wengine wote ambao hawakuweza kufika hapa, lakini wameweza kufuatilia, lakini pia walituma michango yao kukamilisha haya. Tunashukuru watoa mada mbalimbali, baadhi yao wakiwepo maaskofu na wengine walioshiriki. Kwa namna ya pekee tunaishukuru serikali kwa kutoa mheshimiwa au kuunga mkono kwa hali na mali. Wamefanya kazi na Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunawashukuru sana. Watu wa media tunawashukuru. Watu wote wa Dar es Salaam tunawashukuru sana. Sasa kwa sababu tunahitimisha kongamano la tano la Ekaristi Takatifu, tunalifunga leo, inabidi tutangaze kongamano lingine miaka 4 ijayo tutakutana wapi? Mwaka 2028. Kongamano hilo litakuwa sio mahali pengine, ila itakuwa katika Jimbo Kuu la Arusha. Askofu Mkuu wa Arusha Baba Isaac Amani, tunakushukuru sana kwa kupokea huo wajibu. Basi wewe utajipanga na yale majimbo husika yanayoangukia jimbo kuu, utatuambia itafanyika tarehe zipi na katika jimbo lipi, kama ni la Arusha, Same, Moshi au Mbulu. Tunawashukuru sana na tuwaombee wafanye vizuri katika hilo.
Udugu kuponya ulimwengu. Tunapohitimisha kongamano hili, washiriki wa kongamano pamoja na watu wengine waliokuwa wakifuatilia maadhimisho hayo kwenye vyombo mbalimbali vya habari waliomba zile mada zikusanywe, zichapwe kwenye kijitabu na waweze kugawiwa. Kamati yetu ya maandalizi ya kongamano hili la tano wamefanya kazi hiyo. Mada zote zilizotolewa pamoja na maazimio yaliyoandaliwa na kamati yetu ya maazimio itapatikana kwenye kitabu hicho. Hicho kitabu, kwa sababu kongamano tunamaliza leo, basi bado hakijatoka, kwa sababu walikuwa wanasubiri wasikie na leo kutakuwa na kitu gani kingine ili kiweze kuwekwa huko. Lakini niwahakikishie washiriki wote mlioshiriki kwa njia mbalimbali kwamba mada, maazimio na nasaha mbalimbali Zitawekwa kwenye kijitabu na kitasambazwa kwenye majimbo yote. Baada ya kusema hilo, nisome salamu fupi za Baraza la Maaskofu katika nafasi hii ya kuhitimisha kongamano. Wapendwa taifa takatifu la Mungu, tunapohitimisha kongamano letu la tano la Ekaristi Takatifu Kitaifa, tunapenda kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake nyingi alizotujalia katika kongamano letu hili. Tumekuwa na siku nne za neema zilizojaa vipindi vya sala, ibada, mada na tafakari mbalimbali za kiroho. Pia tumepata nafasi ya kujenga na kustawisha umoja na urafiki kati ya waamini wa majimbo mbalimbali walioshiriki kwenye kongamano hili. Kauli mbiu ya kongamano inasema, udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Kupitia mada na tafakari mbalimbali tumeweza kuona jinsi Ekaristi Takatifu, ambayo ndiyo chemchem na kilele cha maisha ya Kikristo, inavyoweza kuwa chimbuko la uhakika la umoja, udugu na mshikamano wa kweli wa jamii ya wanadamu. Udugu wetu wa Kiekaristi uendelee kuuponya ulimwengu na kulijenga kanisa na taifa letu. Tumealikwa kwenda kuishi maisha ya Kiekaristi yanayojengwa katika misingi ya upendo, huruma, mapatano, msamaha na majitoleo kwa ajili ya ustawi wa wote. Tunapomwabudu na kumpokea Yesu wa Ekaristi, tunapaswa kugeuzwa na kufanana naye zaidi na zaidi katika mwenendo, mahusiano na utendaji wetu wa kila siku katika nyanja zote za maisha.